Ndo hapa jamani.
Kikolelo, una uhakika ndo hapa?
Eh, ndo hapa. Hujakosea nyumba? Sijakosea. Daisha, njoo ugonge. Karibu. Karibuni. Jamani, mtu mwenyewe ndo huyu. Aliyechimba pale kaeka ilizi na aliyotia dawa kwenye chai ndo huyu hapa.
Semeni. Ya kweli ya dadangu? Eh? Kikolelo.
Be?
Una uhakika ndo huyu?
Sijakosea wala nini. Ndo huyu hapa.
Semeni. Ya kweli anayosemwa. Semeni, kuna kitu tumekukosea? Aisha, kuna kitu umemkosea Semeni?
Hapana mume wangu.
Semeni, kuna kitu mimi nimekukosea?
Jamani, mimi tayari nishamaliza kazi yangu. Naondoka.
Kikolelo, asante sana.
Haya.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako.
Marahaba. Marahaba, mbona hivi? Hebu kaeni basi kwa chini.
Aisha. Aisha. Vipi? Shafi.
Mm.
Kuna nini? Mmegombana?
Ha? Mama, bora hata tungegombana, tungejua tumegombana tungekuja kwenu, mngetusuluhisha mambo yangeisha.
Sasa kuna nini? Mbona mko hivyo? Hivi mnajua kama mnaniweka roho juu?
Hebu muhadisie mama aliyotokea.
Mama. Yule binti Kikolelo yule alikuja nyumbani kwetu.
Baada ya kuja.
La muhimu tu jambo limefanikiwa limekaa sawa. Kumshukuru Mungu ndio
Mzigo wako mwanangu. Na mtoto roho sije pale vifuta kidogo.
Alikuwa hajanaona sana.
Jamani, zoezi letu limefanikisha. Mafuta ndo haya. Kwa bahati nzuri marehemu Kile kichanga kilikuwa kina mafuta mengi, ndio maana hakupata tabu Ngota Lutama kukamua.
Babu. Sasa vifuta hivyo babu tunasema vingi.
Wewe, katoto kenyewe kalikuwa kana kilo 3 kwenye kilo 4, ndio maana kimelingana na mafuta tuliyopata,
Lakini babu, si hata hayo yanatosha.
yanatosha mengi sana.
Basi haina shida.
Haya yamelingana na mwili wake.
Babu, mimi kwanza kabisa niwapongeze kwa kufanikisha kuyapata hayo mafuta, lakini pia niwape pole kwa misukosuko yote mliopitia mpaka kulifanikisha hili.
Ni kweli.
Ndio wajibu wetu, ndio maana tumeingia kwenye kazi hii, wala usihofu.
Asante sana, asante sana.
Akaniambia, Daisha, naomba unibandikie chai. Mimi nikatoka nikambandikia chai. Sasa nimeingia ndani, kuna mgeni nje alikuja,
Nani?
Mzee Gumlasenga. Kikolelo ndo alikuwa wa kwanza kutoka. Akaja akaniita, Daisha, kuna mgeni. Mimi nikatoka nje. Sasa cha ajabu, akachukua ile chai akaenda akaimwaga. Sasa namuuliza Kikolelo, kwa nini unamwaga ile chai? Daisha, mimi ile chai sijaipenda, pikeni tu nyingine. Haijatosha. Akatoka akafika mlangoni kwetu akachuchumaa chini, kuna kitu akakichimbua akaenda akakitupa. Baada ya hapo akatuaga akaondoka. Haijachukua muda Gumlasenga akaondoka. Sasa nimekaa na mume wangu tunajiuliza kitu gani ambacho Kikolelo amekifukua mlangoni? Ikabidi twende tukatafute. Mama, huwezi amini, tumeenda kutafuta, kumbe alikuwa amefukia ilizi.
Wewe
Ni kweli tulipita kwenye changamoto nyingi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu anatoa kwa yule mtu atakayemuomba. Tuliomba kwa pamoja na Mungu ametujalia, tumefukua tena kiwepesi tu, yaani hakuna aliyetusumbua pale. Lakini huyu alitaka kutumia nguvu, nikamwambia acha, usitumie jembe. Nikawaonesha ukubwa wangu, nilivyogusa tu mkono, marehemu akaja juu. Alijua sijui mama yake anamwita, kuangalia na tukuta sisi, Gumlasenga yupo. Nikamwambia wewe wa kwetu, ukatufanyie jambo letu. Ndipo sasa tukaanza kuondoka kiwepesi. Sasa masharti ya haya mafuta unayapaka mwilini, uko ndani kwako. Kuna mtu analala na nguo hapa?
Aisha mwanangu, ilizi mlangoni kwenu.
Ndiyo mama, ndiyo
Mama, sio uongo, anayoongea Aisha ni ya kweli kabisa. Ni ilizi kabisa, ilizi kabisa.
hii hapa mama.
Yaani ina maana mama, hawa watu walikuwa na dhamira mbaya. Yaani mpaka mtu anakuja na kutegeshea ilizi mlangoni kwako.
Jamani, jamani, wanangu wanawatafuta nini?
Ina maana mama, hiyo ilizi bila kikolelo, ina maana mimi ningepita ingenidhuru, au nisingepita mimi angepita Aisha ingemdhuru.
Wanangu jamani, wanangu jamani, kwa kweli wanangu mngezulika jamani. Oh. Maanake hapa kwamba aliwasaidia nyinyi Kikolelo. Mama.
Yaani Ikabidi tutoke mimi na Shafii mpaka nyumbani kwa kina Kikolelo. Tunamkuta Kikolelo kakaa na dada yake na mama yake. Kikolelo anakunywa chai na maandazi.
Aisha, nyumbani kwako kamwaga chai, kwao anakunywa chai na maandazi.
Ndiyo mama,
Inamaanisha nini? Mbona mimi sielewi?
Wote tunalala. Mimi nalala.
Haitakiwi kulala na nguo siku hiyo. Masharti ya haya mafuta, mnapaka mwili mzima na unalala ukiwa mtupu.
Babu.
Nyoko nyoko nini? Uchawi si uliutaka mwenyewe, na bibi yako si ndio alikuleta kwenye kikundi changu niendelee kukufundisha uchawi. Sasa unaanza kuruka masharti. Ikitoka sharti ni kufuatilia. Kwaga mtata sana kwenye vikao. Sikiliza masharti haya, mmenielewa?
Kwa hiyo babu, ina maana tulale kitandani?
Unalala chini, kitanda ndiyo jeneza lako,
Mzee, na hapo chini unapolala unaruhusiwa kujifunika hata shuka.
shuka ndiyo sanda ile ya marehemu, huwezi kujifunika. Ndo maana umeambiwa kuna masharti. Unapotaka kufanikisha jambo lako lazima uteseke kidogo.
Mama, inamaanisha sasa chai ya kwetu sisi ya janywa ina maana sio salama. Sasa hiyo chai ningekunywa mimi, angekunywa hapa mke wangu, ina maana situngedhurika.
Ndio
Sisi unaelewa mama?
wanangu, mngezulika vibaya nyinyi jamani, wanangu. Sasa yeye kasemaje kuhusu Eliza? Amewambiaje?
kwa sababu tulikuwa tuna maswali mengi na majibu ya maswali yetu yote alikuwa nayo Kikolelo. Inabidi tumuulize. Tukamwambia Kikolelo, ile ilizi ambayo umefukua mlangoni kwetu, nani kaichimbia pale chini? Akaniuliza, unataka kujua? Tukamwambia tunataka kujua kwa sababu tuna maswali, tunataka majibu. Akatuuliza, mna moyo? Tukamwambia moyo tunao.
Usilie mwanangu.
Akasema nifateni. Ikabidi tumfate. Mama, tumetoka kwa Kikolelo, huwezi amini katupeleka nyumbani kwa Dasebeni.
Mama kweli sio uongo.
Mwanangu hapana. Mwanangu semeni.
Ndiyo mama.
Semeni huyu huyu jamani namjua mimi.
Semeni huyu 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 unamjua wewe Semeni.
Yaani mimi sasa hapa mnaona wanangu nakumbuka mengi. Nakumbuka mengi ya nyuma. Mimi nimemdharau babangu mimi. Babangu mimi kaondoka hapa sio kwa kupenda. Hakupenda kuondoka, lakini aliondoka kwa sababu hiyo mimi naona. Kwa sababu mimi kila siku alikuwa ananiambia kuhusu mambo yao ya kina Galula, kina Semeni hao. Kuna huyo sijui Dr. Njovu, yote amekuwa ananiambia, lakini mimi nilikuwa simuelewi, simuelewi hata kidogo. Mimi leo nimekutana na Mama Sakina. Mama Sakina aliponiambia ile maneno kwamba mwanae alikuwa anaumwa. Sakina kaumwa jamani, kaumwa zaidi ya miezi 3. Kahangaika huko kote, waganga wote kamaliza. Lakini mwanae hakupona. Kaja kupona baada ya kwenda mzee Kama. Babu yenu ndo alomsaidia Sakina kapona. Yaani hivi ninavyokuambieni sasa hivi yuko Dar es Salaam mzima buheri wa afya. Na kuumwa kwake wanangu kumesababishwa na mume wake. Dr. Galula ndio mchawi. Ndio alikuwa anamloga yule mkewe.
Galula?
Unaweza kutandika hata kitu chochote chini ukalalia.
Utandike nini?
Sasa mzee, na wale nyumba iliyokuwa hapa choo kiko kule. Usiku unatokaje bila nguo?
Unakuwa na chombo cha kujisaidia ndani ili tutimize lengo letu.
Ndio maana masharti kama haya uyafuatilie. Unalala chini. Kuna mwenye swali? Mimi nataka nikame.
Lakini babu, haya mafuta sinatoa harufu. Je, tunaweza tukaoga?
Oga ufe. Jamani, kwa hiyo ndio hivyo. Unapoamka asubuhi, kila mmoja anataka aonane na mwenzie, na kwenda kwa mwenzio, mnapeana mikono, alafu anatoka mtu mmoja anakwenda nyumbani kule kwake, unakwenda kuegamia ukuta. Ukiegamia kwenye pembe ya ukuta, ule ukuta unajipasua, ndani kunakuwa kuko wazi, hata kama akitoka hawezi kukuona.
Kwa hiyo Shafi mjomba wako mchawi, unajua na hujaniambia.
Sasa mke wangu, mimi najulia wapi? Eh? Mimi najulia wapi ya mama? Wakati mama mimi mwenyewe jana ndo kaniambia kuhusu habari za shangazi Sakina.
Huwezi kujua baba. Galula huyu huyu mnayemjua nyinyi ndo kampa mateso mkewe. Kaumwa zaidi ya miezi mitatu mtoto wa watu ya radi. Mama Sakina ananiambia babu yenu ndio kapambana. Na hivi ameshadai talaka, yupo Dar es Salaam huko kwa mjomba wake.
Mama, babu yuko wapi? Mimi nataka nikaishi tu kwa babu.
Babu yako ndio yupo kwenye mji wake huko, anawasaidia watu wengi tu mwanangu. Anawasaidia, unaambia Mama Sakina ameniambia huko kote wanamuheshimu. Wanamuheshimu mzee kama.
Nilikuwa namdharau babu yangu bure, sasa ananikuta mimi.
Usilie sasa, usilie mke wangu.
Au kwanza mtoto wa pili sasa hivi ilizi mlangoni.
Nyamaza mwanangu.
Kweli mama.
Nyamaza mwanangu.
Usilie.
Nyamaza. Umesikia? Ah, nyamaza. Nyamaza.
Hivi unajua mama mwenyewe Mama Shafii kaniambia mambo yote kuhusu hizo habari za mjomba na mkewe kwamba alikuwa anaumwa, kuhusu kurogwa na mjomba kweli.
Kasemaje?
Mama naye anajua kama mjomba mwanga.
Na mama yako naye kumbe anajua kama kaka yake ni mwanga.
Anajua yote.
Hebu twendeni tukajue vizuri zaidi, maana hii hali sasa ishakuwa tete.
Manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako. Samahani, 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 samahani. Oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako.